Proposed travel ban divides countries into three categories, each with different levels of restrictions. The first division is the red category. This means no visas and no entry into the United States at all. Libya, Somalia and Sudan are on this list. Next comes the orange category. These countries face restrictions on tourist, student and some immigrant visas, but with a few exceptions. Eritrea, South Sudan and Sierra Leone are likely to be affected. The third one is the yellow category. These countries have 60 days to meet US security requirements or face stricter visa bans. Countries at risk include Angola, Burkina Faso, Cape Verde, Cameroon, Chad, Democratic Republic of the Congo, Equatorial Guinea, the Gambia, Liberia, Benin, Republic of Congo, Malawi, Mali, Mauritania, Sao Tome and Principe, and Zimbabwe. The move rekindles
Mnajua nikiona hii kitu, number one, mzungu hakuangi mjinga. Unajua as much as watu wanasema oh, wazungu sijui nini, tuko proud of Africa, tuko proud, lakini mzungu si mtu mjinga. Mkiangalia vile Trump aliingia, mmeona administration yake ikaweka travel ban, but kuna kategoria ya red na kategoria ya yellow. Unaona? Nilifurahi nasikia vile Trump aliingia, hey, Uganda hawezi guswa. Unajua Uganda hawapendi mambo ya ungesede na wamekuwa wakipiga wangesede mbaya, na Trump ni mtu pia alikataa mambo ya ungesede, so Uganda hapo hawajaguswa. Nafurahi sana by the way, nimeona Kenya iko kwa hizi category because mimi niliambianga mtu mwingine kitu fulani before nifike point, nikamwambia because hawa watu walikuwa majuu wananiambia hey, Trump si msee mpoa, akiingia hauta kama majuu ama vitu kama hizo. Kuna kitu moja musema, unaona kwa hii life kitu God amekuandikia ni yako, ni yako. God akisema mambo yako itafanyika hivi, itafanyika hivi, hata watu wafanye nini, hakuna mtu anaweza stopisha riziki yako. Ndio maana wanasemaga riziki inaweza cheleweshwa, lakini haiwezi zuiwa. Una get? So hakuna mtu anaweza stop mibaraka yako kwa hii life. Una get? Hata watu waseme nini, watu waseme nini. So mimi nilikuwa nataka Trump ashinde because ya hiyo mambo ya ungesede, but hiyo si point yangu. But mmeona hapa travel ban. Unajua mzungu si mtu mjinga, mzungu anajua hizi nchi ziko na ufedule. Unajua hizi nchi ni nchi za kishebedu. Na mimi kitu moja nilikujaga nikasema, unajua Somali ni maneiba wetu hapa, si kwa ubaya, ni maneiba wetu, na whether we like it or not, Somali itakuwa Somali, Somali haitaikuwa Kenya. Unajua hata kama tunawapendaje, Somali haitaikuwa Kenya. Unaget, hata mfanye nini, Somali itakuwa Somali. Na point ingine ile mnafaa kujua important, Al-Shabaab headquarters yao ni wapi? Somali. Yaani hizi ni vitu hata tufanye nini hatuwezi change. Hizi ni facts. Unajua ni kama saa hii ujaribu kusema umeona mdema kona ball na unasema udema ana ball. Na huyu dema kona ball. So kama una object huyu dema ana ball na sisi wote tunaona huyu dema kona ball, inamaanisha wewe unakataa reality. But sielewangi kwa nini tukiongea about Somali watu wanakasirika, na ni fact. Ni kama useme Al-Qaeda wajatoka Iraq, unajua, ama huko nini, huko ma nchi za huko Masaudi, huko ndo Iraq, sijui kaskazini, huko ndo yani hizo mainchi ndo Al-Qaeda wamekuwa. So fact ni fact na fact haitai change. Najua watu wazoee kumeza pill ya ukweli. Ingekuwa Matrix ilikuwanga red pill ama blue pill ama green pill, nimesahau, but kwa Matrix kuna pill ya reality na kuna pill ingine si ya reality, na hiyo ndo kitu watu watakangi ku accept. So point yangu ni mzungu si mjinga, administration ya Trump si wajinga, walishinda na unajua Trump pia unajua, lakini Trump tuseme ukweli, Trump vile aliingia kuna watu walikuwa wanasema they had the system, we had God, but Trump Unaona zile vitu zote alipromise wale watu walikuwa wanampigia kura, aliingia kazi sign na one week, hii she sign, hii she sign zote na one week. But hiyo si point yangu. Point yangu ni Trump na wazungu si wajinga. Mkiangalia hii category, mbona zingine zimewekwa red, zingine zimewekwa kala ingine na zingine zimewekwa yellow? Na ukiangalia zile zimewekwa red hapa, zile nimeangalia sana ni Somali na Sudan. Sawa? Somali na Sudan. Haya, zile hazijawekwa red, Sierra Leone, South Sudan na Eritrea. Hizo hazijawekwa red. Alafu sasa tena after hiyo kuna ingine. But mnafaa kujua kitu moja, hizi sasa kala zimekategoriwa na kala tatu. Hii ya mwisho hadi hizi ni nchi zote zimetuzunguka. Una get? But hawa lami, unajua Kenya ni nchi ya maana sana. East Africa sisi ndio tuna control. Mi nasemaga hata si East Africa, Africa. Lakini hii gava yetu iko na mambo ya kishebedu. Unajua hii gava yetu iko na mambo ya kishebedu. Kuna vitu zingine hii gava hii, sawa, tunyanyaseni. Najua ongezeni tax because mmeamua kufanya hivyo. Lakini ikifika mambo ingine ya security, hii gava inafaa kuangalia sana. I repeat, mzungu si mtu mjinga. Mnajua vizuri Wasomali wengi huingilia Kenya, wanapata ID, wanapata passport, ndo wanaenda majuu. Na mnaona ile shenanigans ilifanyika huko Kasongo akisema ID itapatiwana bila vetting. Hao watu watakuja kuona. Unajua watakuja kuona hawa lami, hawa watu wa Somali wanaingilia Kenya, wanapata madocuments Kenya, because kama hii ndo gava inaweza patia Wasomali ma ID na mapassport bila vetting. Unajua inamaanisha hata kupata hizo nini watacheza sorry, kama hii ndo gava inaweza patia wa Somali ID bila vetting, inamaanisha passport watapata bora pake. Tunajua sisi tumekaa town, lakini huyu mlami ataona nimewakataza pale mnaingilia Kenya, so Kenya itakuwa kwa hizi ban na Kenya itakuwa red. Imagine watu wa nchi nyingine watatuharibia sisi nchi yetu, si fiti. Hii ni reality, hii ni reality. Mimi sijali juu mtu anasikia vibaya, ukweli lazima isemwe. Si Kenya ndo imeweka, si mimi ndo nimeweka Somali red, Sudan red, si mimi. Unaona ile mambo ingine tena watu sijui watu wa gani huko walikuanga na meeting wa Sudan hapa town, na si watu wanatambulika na gava ya Sudan. Hii gava yetu ina ufedule mingi sana, zile inafaa kuacha kufanya sahi, because hizi ni vitu zita hurt wa Kenya, hizi ni vitu zitaumiza wa Kenya. Hii ni ufedule, yani ile ufedule imeenda shule. Na imagine kwa hizi nchi tatu hizi za East Africa, tuseme tu Kenya, Uganda na Tanzania ndo zinajulikana sana. TZ utapata hizi vitu hazita affect. Ni sad because Wasomali waingii sana TZ kama Kenya. Sijui kama mna get. So ni sad sana, ni kama unaleta mtu mgeni kwako alafu anakuja na kuharibia watoto wako. So utafukuza huu mgeni. Unajua Kenya nchi yetu ni kama nyumba. So gava ni kama ndo inakontrolia hao. So inafaa tu kufanya vitu zingine right na vitu zingine iache tu kuplease watu, because sijui kwa nini hii gava yetu ina please nchi zingine zile hata it make sense. Na at the end of the day ni sisi tutaumia kama wananchi wa Kenya. Kuna watu wengi sana huangukia kwenda state na wanasoma na inawasaidia. Na get. But ni God. Naweza sema ni God. Kenya haijatajwa hapa, administration ya Trump haijataja Kenya mahali. You get? Because inajua sisi ni watu important. Unajua, na sisi watu wa Kenya si watu wa kishebedu, ma terrorist, hizo vitu kama hizo. Lakini the moment mulisikia hadi CIA wako na ma headquarters huku. Unajua hata kama hiyo list imetoka ikasema CIA sijui wako na headquarters huku. Wacheni niwaambie kitu moja. Hata CIA, hata watu hiyo list waseme CIA wako Nairobi, hawawezi toka. Hao watu wanakuanga everywhere. Na information tu italii ikisema hii serikali inaingiza Wasomali huku na Wasomali wanachukua passport, wanachukua ID na wanakuja States. Next thing mtaona Kenya imewekwa kwa red. Na hizi ni vitu mbaya yani. Mimi sijui kwa nini gava inafanya hivi. Mimi siwezi, Si mind hizi vitu gava inafanya, because najua vitu zingine hata nikiongea labda iwezi stop, ni kungoja tu nipige kura. Si mind like watatutesa, sijui wameongeza bei, nasema tu ni sawa, mimi kura yangu nagoja, najua kitu ndafanya nayo 2027. But hizo ni vitu tukisema tu kweli normal, kila serikali ikiingia unapatanga hii serikali imeumiza wananchi hivi, imefanya hivi, lakini hii serikali ni kama serikali ya Biden. Naona vile Biden alikuwa anaacha ma illegal wanaingia huko USA, si fiti, mna get. Leo mimi nilikuwa naona hii news, yani nafurahi, najua nimekazahaga hapo nikifikiri Nurse Judy atadipotiwa. Kidogo kidogo nikaona Kenya haiko, yani Kenya imewekwa white. Wazungu huko kwa White House wanaimba Kenya ni weupe kama pamba, jina yetu haiko kwa hiyo category. But mbona tunataka kumesi nchi yetu poa? Kuna vitu zingine hii gava hata kama inapanga mambo yake ya kishebedu, kuna vitu zingine hii gava inafaa kuweka limit, ifai kufanya, si kwa ubaya. Kuna vitu zingine hii gava ifai kufanya. Tumezoea serikali inaibaga, na mi najua kuna time tu itafika hizi vitu zitaisha. Tumezoea serikali inafanyaga 1 2 3 4 5, tumezoea hiyo mambo. You get, tumezoea, it's something we know, but tafadhali hii serikali angalieni, angalieni tafadhali vitu mnafanya zingine. Somali imewekwa kwa red, inamaanisha Somali ni danger. Somali ni danger. Mi nakwambia leo hata ulale, uamke, ukojoe, uruke. Ukisikia Al-Shabaab headquarters yao ni wapi? Somali. Na ni materrorist bro, si ati ni watu wapoa, wanakujanga wanaleta flowers. Unajua hata kama sijui wana conspire sijui na nani sijui, unajua hawa si wasi wafiti. Al-Shabaab si wa Somali, sawa, tuko pamoja. Al-Shabaab si watu wafiti, unaona. So Kenya kukubali watu huko hiyo area kupata ID bila vetting ni kitu mbaya sana. Najua sisi ndo tutajipata next. Unajua kwa hii hizi manini kwa countries zimewekwa ma colors hapa because Sudan ni majirani yetu hapa. Angalieni vile Wasudi wanaingia Kenya bro. Yaani Kenya ni kama haina rules. Mi napenda Kenya sana. I love my country. I love my country so much, ndo maana naongea hivi. I care about my country because najua in future ndakuwa na watoto. Najua, and if you don't speak about important issues, hizi ni issues zitaumiza watoi wangu, watoi wako. Najua serikali inafaa iweke limit, ikuwe serikali ya kifedule. Tumeshakubali serikali inataka kuwa serikali ya kifedule, but iweke limit. Si kitu fiti, si kitu fiti hizi vitu zikiingia, yani tumewekwa hapo kwa hizi nchi. Mzungu ashaona kuna shida hapa kwa hii nchi, kuna shida, there's a problem kwa hii nchi. Si mjinga ameamka tu akasema oh, hii nchi ati hapana. Mzungu ashaona kuna shida kwa hii nchi, there's a problem in this country, na ni kitu inaweza harm wa nini citizen wa country yetu walami. Ndo maana watu wa Somali mzungu anajua. Sasa wewe Mwafrika unataka kuja na ushebedu ukifikiri ati sisi ndo tutakuwa next eh? Najua bad company corrupts good morals. Tukianza kuweka hawa Somali ati ndo kampani yetu juu ni maneiba na Wasudi, ai bro, wewe unafikiri tu ati hao Walami wamekaa hivi wakasema Somalia good people nini nini hapa tuwaweke tu kwa kategoria ya red na Sudan. Hapana, wanajua huko kuna shida, lakini gava ya Kenya ni kama haijui hiyo, inaona tu hizi vitu ni gava ya Kenya inafikiria administration ya Trump imelewa, najua ndo maana inafanya hivi. So it's something that is serikali yetu inafaa kukaa hivi chini kuamua inatumikia Wakenya ama inatumikia sijui nini, because angalieni Somali, Sudan, Libya ndo iko mbali kidogo. Somali na Sudan iko tu hapo karibu na home, hapa karibu na home, yani ukitembea umefika Somali, ukitembea umefika Sudan. Mimi nashangaa mbona hii serikali yetu haifai, inafaa kuweka restrictions zingine hatari. I make it hard for people wale wanatoka Somali kuingia Kenya. Sawa, Somali waingie Kenya ni sawa, wakam Somali wakam, Unajua wakam, lakini kila mtu vetting, kupata ID kwa nini hizo places ziko karibu na Somali ikuwe ngumu, mtu kuingia Kenya aingie vizuri, akae wiki 2 vile tu. Unaona vile sahii unaweza toka unaenda UG lazima upite kwa boda, vile unaweza toka unaenda TZ lazima upite. Yani kila nchi iko na mikakati yake. Kenya inafaa iweke mikakati bana, because hawa watu si watu wazuri wengine wao, mnanipata? Mi nimeona hii kitu because kuna watu tunafaa kusema ukweli, dream yao ni kwenda kusoma USA, na hiyo ndo kitu mtu ameamka, hiyo ni dream yake. Unajua watu wako na dreams different. Kuna mtu anatamani kwenda USA na kuna watu wengine wanatamani na God anawapatia, anawagrant, anawapatia hii ndo ndoto yako sawa, lakini inamaanisha hii serikali ikicheza flat, kuna watu hiyo opportunity hawatapata. So hii serikali inafaa iangalie mambo ingine, inafaa iangalie mambo ingine vizuri sana because ni kitu ita hurt so many people. Najua because mzungu hawa wa USA wakiona hii juu intelligence ya USA iko mbele, tuseme tu kweli, wakiona hii asi wanaingia Kenya sana, alafu wanapatiwa ma ID na mapassport ndo wakamuku, can you please put Kenya? Place Kenya next to Somali, yeah. Paint Kenya red, paint Kenya red. Hivyo ndo mlami atafanya na itakuwa sad sana.